Sema mtoto wake. Sasa kwa sababu ya usomi na fedha ipo, kamata mtoto, kimbiza hospitali, gonga sindano. Wapi? Mapepo hayana adabu, hayaelewi hata sindano. Wakafunga kamba, akarudisha nyumbani, ikaonekana kama ametulia. Dakika kidogo akalianzisha. Hapo sasa ndo tunaanza kupata heshima, akili zinarudi. Maana kuna akina Victor, hebu tafuta walipo. Mungu alivyo mwema, sikupatikana pia. Lakini kuna mzee mmoja alikuwepo mkarismatiki mwenzetu, lakini kabla ya hapo wakafanya makosa, kwa sababu yale mapepo yalikuwa yanaongea vitu, huwezi kusema. Pale jirani kuna jengo la imani nyingine lilikuwa karibu pale. Kwa hiyo wakakamata wakapeleka kule ili wale ndugu waweze kufanya huduma, maana kula hawatoi, wanatuliza. Sawa? Mapepo hayana adabu ya onga ngumi, hayakujua kama yameingia kwenye jengo la ibada ya watu. Gonga hata mpaka yule mhudumu wakafukuzwa na kule. Yesu alisemaje? Beelzebuli hawezi kutoa. Yule mzee alipoenda, wameshachoka, wameshafunga, mzee ameshakula ngumi, miwani imeshapasuka, akili zimekaa sawa. Mzee kaingia rahisi tu, akasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, simple, hakutoka hata jasho. Mtu akakaa sawa. Jumamosi yake jumuiya, daktari ndiye aliyehubiri. Anahubiri, anasema nini? Anasema sikilizeni nyinyi watu, nimejua kweli mapepo yako kweli. Alikiri, alithibitisha, alitangaza. Mpaka leo huwezi kumwambia kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingine watu ambao hawajakutana navyo hawatakuelewa. Mwambie jirani yako hawatakuelewa, lakini wape muda. Wape nini? Usisahau sana, nimesema usiwakasirikie. Amen? Usifanye hilo kosa. Pia mpendwa, usikimbie. Mtazame jirani yako, kunja sura kidogo, mwambie usikimbie. Hayo mazingira mapendwa, saa nyingine sio mepesi. Unakaa pale kwenye jumuiya, mtu anaandaa somo kwa ajili yako mwanzo mwisho. Jumuiya inayokuja utaenda au uendi? Wengi hautaenda, Mungu wa kweli. Unapata hasira, umetukanwa, anza vinavyosema unajua sio vya kweli. Bali pengine mtu mmoja anasema nyinyi mnazungumza habari ya uponyaji, unajua ni kweli maandiko yanasema, lakini Yesu aliponyaga enzi hizo. Nyakati hizi hamna hicho kitu. Hamna. Na mahali pengine rafiki yangu mmoja, yaani ukimsikiliza haamini. Sasa kulikuwa na mkutano hivi mahali fulani sehemu, baada ya maombi mtu mmoja kaenda toilet kajisaidia hela. Alikula saa ngapi? Muulize jirani yako alikula saa ngapi? Kwa nini? Ili Mungu hajulikane ni Mungu, kuna mambo lazima yatokee. Sema amen. Kama kila kitu kitabaki kwenye upeo wa akili zetu tu peke yake, Utajuaje Mungu yupo? Kosa nyingine, lazima ugue ugonjwa ambao hauna dawa ili ijulikane yuko Yesu anayeponya. Kuna wakati lazima ufeli na watu wote wajue umefanya nini, umefeli. Alafu baada ya muda washangae umeinuka huko pale, wanasema ndio huyu aliyefeli au ni mwingine? Mungu anatafuta nini? Ili ajulikane na apewe utukufu. Unaniruhusu usonge mbele?